Yes, mzee Yusuf Said Bakhresa amefungiwa na TFF kujihusisha na mpira kwa takriban mwaka mzima. Amefungiwa kuto kujihusisha na mpira au na harakati za mpira ndani ya mwaka mzima. Twende tukaangalie Yusuf Bakhresa huyu mkurugenzi na mmiliki wa timu ya Azam amefungiwa. Why? Kwa nini? Kabla tujafika mbali nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Yes, Yusuf Bakhresa anaitwa Yusuf Said Bakhresa kama unavyoona hapo kwenye picha ndiye mmiliki na mkurugenzi wa timu ya Azam Football Club ya pale Chamazi jijini Dar es Salaam, ndiye mmiliki, lakini amefungiwa na TFF kutokujihusisha na mpira ndani ya mwaka mzima, asijihusishe na harakati zozote za mpira ndani ya mwaka mzima. Hichi ni kifungo ambacho alishawahi kufungiwa aliyekuwa msemaji wa zamani wa vilabu vya Simba pamoja na Yanga Haji Manara. Unafungiwa usijihusishe na harakati za mpira. Sababu ambayo imesababisha mpaka huyu mkurugenzi wa Azam Football Club anafungiwa kuto kujihusisha na mpira ndani ya mwaka mzima ni kwamba ilikuwa ni kesi yake ambayo ilikuwa mahakamani dhidi ya bodi ya ligi, lakini pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambayo ilitokana na maneno ambayo aliyaongea yeye mwenyewe baada ya mechi ya Azam pamoja na Simba Sports Club, ile mechi ya fainali. Ile mechi ya fainali ndiyo mechi ambayo ilifanya Yusuf Said Bakhresa anaongea maneno ambayo pengine yalitafsiriwa kama uvunjifu wa sheria na kanuni au na taratibu za TFF ambazo zimetungwa na kuwekwa. Kwa hiyo atatumikia kifungo hicho ndani ya mwaka mzima bila kujihusisha na harakati zozote za mpira, bila kujihusisha na mpira mwaka mzima. Sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria kiukweli. Bakhresa, tunapomzungumzia Bakhresa tunamzungumzia mtu ambaye ni tajiri mkubwa Tanzania, lakini pia ni tajiri mkubwa East Africa, lakini pia Afrika. Ni most of richest people. Lakini sheria imemhukumu bwana, sheria imemhukumu. Sheria haijaangalia pesa yake, sheria haijaangalia ukubwa wake, sheria ilichokifanya imemhukumu bwana, sheria imemhukumu. Kwa hiyo ndo habari kubwa ambayo sasa hivi tunayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha huyu mmiliki wa Azam Football Club Yusuf Said Bakhresa akiwa amehukumiwa kile kifungo asiweze kujihusisha na mpira ndani ya mwaka mmoja, hakuna kujihusisha na mpira. Kwa hiyo kama alikuwa kwenye utaratibu wa mpira, inatakiwa aweke mtu mwingine, yeye akae pembeni ili mambo yaweze kwenda sawa barabara. Bwana, hii ni Goja Media. Kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Na sisi hatutakuacha hivi hivi bwana. Sisi kazi yetu ni kukuletea kitu kizuri, kitu bora ili uweze kufurahi na kuenjoy. You know? Yes, it's me. I go by the name Mo. Sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.